Angalieni katika mazingira, angalieni mtu anayeogopa nafsi yake isije ikapata madhara. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemuona yule ambaye anaifanya nafsi yake kuwa ndio Mungu wake au matamanio yake kuwa ndio Mungu wake. Hii ukiangalia utaikuta katika surati Al-Furqan, yamo matamshi haya kama kiasi ya aya 42 43. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, unamuona yule ambaye araaita moja kwa moja meza, araaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, umemuona yule ambaye anaifanya nafsi yake kuwa ndiyo matamanio yake? Anaifanya ile nafsi yake au yale matamanio yake kuwa ndiye Mungu wake. Maana hapa ukisema nafsi yake kuwa ndio Mungu wake ni sawa, kwa sababu nafsi ndio inomwamrisha maovu na matamanio anaishi kwenye nafsi, hayana popote. Matamanio pahala pake kwenye nafsi, haichagui pengine. Ikishafika hapo, mtu utamkuta tayari anayafanya mambo ya ajabu ajabu. Ndo hali hiyo inavyokuwa hali kama hiyo. Je, leo tuko wapi? Hebu watizame watu ambao wameingia katika matamanio, wameingia katika matamanio, watamko zima la kufata matamanio akayafanya kama ndo Mungu wao. Amri inatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa vile hawakuamini wamekuwa ni kabisa wanakataa. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje kuhusu jambo hilo, ambaye mtu amekamata matamanio yake? Anasemaje? Watabau shahawat fasawfa yalqauna ghayya, wanayafata matamanio yao, hawataki kufata msimamo mzima wa imani. Karibuni tutawapelekea adhabu ambayo itakuwa moja kwa moja wataingia katika majangwa ya moto, tutawapeleka kwenye majangwa ya moto. Illa man taba. Inakuja sasa fikra, vipi mtu aweze kukaa vizuri, vipi imani yake irudi? Anasema illa man taba, la mwanzo kutubia, na hawezi kutubia isipokuwa mtu mwenye imani. Illa man taba wa amana wa amila saliha. Mambo haya yanakuja, illa man taba wa amana wa amila saliha, isipokuwa yule ambaye atakayetubu akaamini na akatenda vitendo vizuri, faulaika yadkhuluna aljanna, hawa ndio ambao tutawaingiza ndani ya pepo, wala yudhlamuna shay'an, na wala hawatudhulumiwa japo sehemu ndogo ya jambo lao au kwa matendo yao hawatudhulumiwa. Leo sio tuko wapi? Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona yule ambaye anaifanya kwamba nafsi yake kuwa ndiyo Mungu wake. Afa anta takunu alayhi wakila. Na Mwenyezi Mungu anasema itakuwaje sasa? Itakuwaje sasa mtu kama huyo amfanye Mwenyezi Mungu kuwa ndo mlinzi wake kwa mambo yake, halafu Mungu akubali, wakati kashafanya matamanio yake ndo Mungu wake? Mwenyezi Mungu anasema sikubali, haiwezekani anifanye mie niwe mlinzi wa mambo yake, halafu yeye matamanio yake ndo anakompeleka. Akitaka mwanamke mzuri amchukue, akitaka gari nzuri ainunue, hata kama atachukua mikopo aibe, adhulumu, lakini lazima apate gari nzuri. Anasema haiwezekani mtu kama mie kupanda vigari vibovu vibovu, mie lazima tu nitachukua VX. Sema lazima tu nichukue VX, lazima tu niwe na nyumba nzuri mimi. Kuna watu wamejielekea hivyo, yani nafsi yake inamueleza hivyo, lazima uchukue nyumba nzuri, lazima bwana, lazima ukate wewe, lazima uondoke nchi hii bwana we, nchi hii lazima uondoke tu, utadunda tu. Kuna watu wana uchungu na Ulaya kuliko uchungu wa akhera. Anakuambia mimi iko siku nitaukata kijiwe tu, iko siku. Sio babu, kuna watu wa fikra zao Ulaya tu, toka amekuwa kijana yeye ana fikra za Ulaya, kasharejeshwa mara tatu, akenda akhera harejeshwi, tunamwambia kabisa. Kasharejeshwa mara tatu, patration ya kwanza ti, ya pili ti, hajakata tamaa bado. Wenzio wote washaoa, anasema nikioa nitakuwa nafanya noma, sioi hapa mpaka niingie ndani ya nchi ya Ulaya, na mimi nitaugusa tu mchanga wa Greece iko siku. Wallahi tunakwambia vile vile utaugusa tu mchanga wa kaburini iko siku vile vile.
Wewe jitie tamaa tu sana we. Kuna watu kazi yao hii tu, tamaa, kwamba iko siku mimi nitakuwa, iko siku na mimi nitakuwa nacho tu siku yote. Hawa familia yangu sasa hivi wanaida kunitupa tupa kwa kuwalofa, iko siku na mimi nitaukata, iko siku. Wewe iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonya wewe na mimi. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku hiyo kila nafsi italipwa kile ambacho ilichokichuma, wala hakuna dhulma kwa siku hiyo. Je, mtu kama hakwenda na zawadi ambayo yenye kupaswa kabisa kuingia ndani ya moyo, nayo ni ucha Mungu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Anaonekana anafanya ishara ya kujipiga kifua. Hakusema ucha Mungu uko kichwani akajigonga hivi. Hakusema ucha Mungu uko miguuni akajigonga hivi. Amezungumza atakwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Sasa hauonekani kwenye sura, uko ndani, maana yake kakusudia si sura ya mtu. Leo watu wanafurahikiwa kwa sura zao. Watu wanaonekana wazuri kwa sura zao. Kuna majaji wangapi wanapasisha wanawake wazuri, na kumbe kati ya hao huyo jaji na hao wanawake wote wabaya. Unamkuta jaji anatafuta miss, mamis tele humu, wenyewe wanajiona wazuri, wamekaa na visuruali vya ndani tu. Ucha Mungu utapatikana wapi? Halafu eti anatafutwa nani bomba pale, nani mzuri zaidi, wakati wote wachafu, mpaka jaji wao wote hawafai. Eti anatafutwa nani mzuri, na watu tena fulani kashinda bwana, fulani mzuri zaidi. Hapa pana mzuri wewe? Hawa wazuri kweli? Mzuri nani? Tuulizane mabwana, mzuri nani? Tuko kwenye chuo hichi, chuo ambacho kinatoa wazuri. Wazuri ni wacha Mungu bwana, hao ndo wazuri. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakar wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, kwa hakika tumekumbeni kwa makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali, mujuane tu, lakini mataifa, hakuna taifa zuri, hakuna vile vile kabila zuri. Naona likawa zuri tu kwamba moja kwa moja kwa kabila yake mtu akawa mzuri. Yako makabila matukufu kwa kutokana na sharafa yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabila lake. Lakini je, imechaguliwa kwamba kabila ya mtume ndo watu wataingia peponi? No. Imeonekana kwamba wako watu masugu, wako watu masugu katika kabila hiyo. Kwa hiyo kwa kutoka mtume tu sallallahu alaihi wasallam halikupanda lile kabila likawa lile ndo kabila bora, hata kama atakuwa mtu mlevi haiwezekani, hata kama mtu atakuwa mshirikina haiwezekani. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Hii ndiyo nafasi iliyowekwa kwamba ucha Mungu, ucha Mungu basi. Ukikosekana ucha Mungu, wewe toka kwenye kabila lolote unalojua wewe. Sasa hii imekuwa ndo tabu sasa kuingia ucha Mungu. Kila mmoja ukimuuliza ucha Mungu vipi, akwambia ucha Mungu bwana, tunao Mungu atatuwezesha tutakuwa wacha Mungu. Kila siku hakuna hata siku moja mtu akajiona angalau afadhali yeye mwenyewe. Na kujisifu mwenyewe haiwezekani mtu, haiwezekani. Lakini dalili mwenyewe unaona ule mwenendo na hii kidogo namcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mcha Mungu anakuwa akiweko peke yake anamwogopa Mungu, akiwa na watu anamwogopa Mungu. Kuna watu wakiweko katika miji mengine hawamwogopi Mungu. Hii siyo dalili ya kuonyesha kwamba mtu akiwepo na watu kwamba ndio ucha Mungu. Anatakiwa akiwa maeneo ya watu, akiwa peke yake, hata kama mtu yuko chooni. Leo kijana yuko chooni, kama kweli mcha Mungu kijana atapiga masturbation. Yuko chooni, anajua kwamba Mwenyezi Mungu ananiona, haiwezekani, pamoja na kwamba niko chooni siwezi kufanya mambo ya ajabu ajabu, siwezi kufanya sabuni ya malaika ikawa ndo mke wangu, kwa sababu anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo vijana anachukua sabuni ya malaika na picha ya mwimbaji muhuni ambaye anaitwa Mcharuko, kakaa namna hii. Kwa hivyo yeye anaona hapa mimi ndo nitajifaidia hapa kwa mcharuko huu. Kwa hivyo amekuwa anaangalia mcharuko na yeye anacharuka. Sasa huyu hajawa mcha Mungu. Ittaqillah haithu ma kunta, mcheni Mwenyezi Mungu popote popote mtakapokuwepo. Ina maana popote mtu atakapokuwepo anatakiwa vile vile amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unakuta ndani ya mwezi huu tuko katika service, tuko garage mabwana.
Kama nafsi inafunguliwa yote ndio inafunguliwa, imefunguliwa kila pahala, imefunguliwa nati zote, imemwagwa kule na fundi, imemwagwa kabisa, manyago yote yako nje, vinatolewa vibovu, vinaingizwa vipya. Lakini nafsi za watu maalumu, za wale ambao wamejitayarisha, wenye imani, wamejitayarisha na gharama. Gharama ipi? Ya kufunguliwa nafsi zao zipate uchamungu. Kwani kwa fundi ukaipeleka gari yako unapeleka bure? Uje na gharama bwana, na Mwenyezi Mungu alitaka gharama ya imani. Mtu aondoke na gharama ya imani. Tunatoa mifano wazi bwana. Gharama ya imani. Uwe umeshaitafuta imani vizuri, imeingia imani, ukenda nayo kwenye chuo hichi, kwa maana hichi chuo cha gereji, Ramadhani hii ndiyo gereji ya nafsi. Ukipeleka inatawanywa nafsi. Itatawanywa vipi nafsi? Kwanza inaambua kula hakuna, ndo mwanzo, isipate kunguruma ikatoa moshi, isipate kunguruma ikatoa moshi. Maana kwenye nchi hakutakiwi magari mabovu. Ukiwa na gari mbovu unakamatwa, kama mfano wa Kenya, sio Tanzania. Kenya gari ikitoa moshi wakamatwa. Leo hapa gari itoe moshi, hata kama itatoa na diesel yote mwagike chini, hakuna habari. Watu hawana time. Mwisho wao abiria wanaambiwa shukeni msukume. Pesa wametoa na kusukuma asukume. Hii ndo balaa. Sasa tuangalie katika hiyo nafsi jinsi inavyofanywa service. Nafsi inafanywa service na mafundi wake ni wazuri kabisa. Mafundi wake ni wazuri, tena mahodari, tena wanajulikana mafundi wake. Sio mafundi ovyo ovyo tu. Na fundi mkuu katika hiyo injini Mwenyezi Mungu amemchagua fundi mkuu kabisa, injinia wa kuweza kuitawanya hiyo nafsi. Mwenyezi Mungu amemchagua fundi mkuu kabisa, kamchagua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio injinia. Akiipata nafsi kama ataitawanya vizuri kwa harakati za dawa na kuielimisha, unaikuta nafsi wenyewe inakubali, inakaa vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemchagua kwamba yeye ndiye ambaye atazikosha nafsi katika umma. Lazima kwenye umma aweko mtu atazikosha nafsi. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechaguliwa kwamba yeye ndiye mkosha nafsi katika umma huu. Mwenyezi Mungu amemteua, lakini siye muongofu anaweza kuongoa watu, siye anaongoa watu, hapana, sio uongofu. Uongofu haumstahiki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kazi yake. Lakini kuzikosha nafsi, hiyo ndiyo kazi yake. Itafanyiwa kazi nafsi mpaka itajua hasa kama imekutana na doktor Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekutana na ujumbe uliokuwa mzuri kabisa, safi kabisa. Lakini leo watu wamemsahau Bwana Mtume ambaye ndiye injinia anayeweza kuzitawanya nafsi katika vikao vyake. Akikaa nafsi zilikuwa zinatawanywa. Anarudi mtu mnyonge kabisa, anaambiwa ushamsikiliza Muhammad nini wewe? Wewe ushamsikiliza, mbona umekuwa hivyo ukaporomoka mabega? Anasema bwana, msifanye mchezo, kumbe yule mtume wa Mungu kweli bwana. Na ndio maana makafiri wakasema usimsikilize Muhammad akizungumza, we mwache. Wengine wakawa wanapiga makelele, wanapiga magoma, ndo asili ya kuanza ngoma, wapiga magoma. Na sisi ina maana ile kupiga ngoma tunakataa utajo wa Mtume Muhammad, tusiusikie. Na ndo unakuta kwenye nchi ngoma imeshamiri kuliko harakati za dawa na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuangalie hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyozifanya service. Wengine akiswalisha tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wanasikilikana wanapiga kwikwi kwa kilio, kwa utamu wa Qur'ani anavyoisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilio bwana, maswahaba wako hali mbaya kwa sababu wanavyoisikia Qur'ani. Na ni katika hizo spare ambazo zinaweza kuitengeneza nafsi. Katika spare moja ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni spare kubwa sana. Kama ilikuwa ina vifaa vibovu vibovu, inawekwa vifaa vipya, na katika hivyo vipya, basi katika hivyo vifaa sasa mojawapo ni Qur'an. Mojawapo ni Qur'ani. Na katika hiyo hali hasa tunaizungumza vile vile ni katika hali ya kushiba takwa, atakwa. Leo tuko wapi? Jambo limekuwa ghali, hatulipati, tumekuwa hatufaulu kwa sababu tumeshindwa, hatuna takwa. Tutakuwaje na takwa na tuna timu za mipira? Atakwa itapatikana wapi?
Vipi tutakuwa na atakwa na sisi kutwa tunapiga kelele, tunapigiana kampeni mambo yasiyofaa? Takwa tutaipata wapi? Lazima tuheshime, lazima tumfate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyozitawanya nafsi mpaka nafsi zinaregea kabisa, zinakubali kabisa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye hufika pahala fundi vile vile, na yeye akafanyiwa ufundi. Subhanallah. Anaisikiliza Qur'ani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasikilikana analia. Fundi anajua ule ufundi, kapewa yeye ule ufundi, lakini anajua kwamba kitu fulani mimi kitanitengenezea zaidi na mimi kwa upande wangu. Alipoisikia Qur'ani, na wakati yeye ndiye ambaye kateremshiwa tena kwa mtu mbali ya ile kuteremshiwa, anamwambia nisomee Qur'ani. Sahaba anaambiwa soma Qur'ani. Sema nitaisoma Qur'ani wakati imeteremshwa kwako. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje? Bwana Mtume anasikia kauli ambaye mtu wa chini kabisa. Leo mtu akishakuwa anajua Qur'ani, yeye hataki kuwasikiliza wenziwe. Akishakuwa yeye ndo anajua kusoma, anakusomesha, hataki kuwasikiliza wenziwe. Leo anatokezea mashehe anasema yule anasema nini yule katika mashehe, yeye shekhe wewe sema wewe, mbona usemi? Watu wanafanya kazi ya Mungu, unataka kuleta nini? Maneno ya vijana, usituletee gozigozi hapa, dawa mpaka kiyama. Namna gani bwana? Eti, yule shehe kazi yake kupiga kelele, kwani tena ukizungumza wewe unapi unyamaze kimya? Huyo Bwana Mtume alikuwa akitoa sauti mpaka wakati mwingine na macho anawiva. Yule ana mawaidha mkushambulia. Allah, wewe unafikiri mawaidha asikushambuliwe? Una mawaidha gani utolewe wewe usishambuliwe? Na wakati mtu pengine ni mzinifu, alafu itolewe habari ya zinaa, wewe huoni kama unashambuliwa? Acha kama hutaki kushambuliwa. Mbona umeng'ang'ania? Kwani daladala imejayo kwamba hakuna tena ya kupanda? Acha. Sasa hii hali ndio vipi? Tunakwenda vipi? Kwa hivyo Bwana Mtume anamsikiliza sahaba. Sahaba anasema, anamwambia maneno ya Mwenyezi Mungu matukufu, anampa kifaa ndani ya nafsi. Kinawekwa kifaa ambacho Bwana Mtume kakizoea, lakini siku iliyosomwa aliona kama labda ndo kwanza anaambiwa tena. Subhanallah. Aliona kama ndo kwanza anaambiwa tena. Itakuwaje? Itakuwaje siku hiyo? Kwamba kwa kila umma atujie shahidi wake, kila umma aje shahidi wake. Sikwambii leo tena kila nchi unafikiri mfalme asiitwe. He. Kila mmoja ataulizwa kwa tawala yake na uongozi wake, mpaka mtu nyumbani kwake atakwenda kuulizwa nyumba yake ameiongoza vipi. Bwana Mtume anaambiwa kwamba kila umma utakuja na shahidi wake, kwa maana shahidi wa umma ni mitume na manabii hao. Hao ndio mashahidi katika umma. Subhanallah, wamefikisha dawa. Kwa hiyo kila mmoja atakuja na atatoa ushahidi. Wajina bika ala haulai shahida, na utujie wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya watu wako, uwe wewe ndiye shahidi juu ya watu wako ambao walikuwa kila madawa ya kulevya, juu ya watu wako walikuwa wakiweka madanguro short time, juu ya watu wako ambao walikuwa wakinywa wakitengeneza mapapai wanaita gongo. Uwe shahidi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa shahidi juu ya watu wako wanaovuta sigareti kali wakageuza huku na wakageuza huku, wakasema ai, ikimaliza huku unavutia kwa huku. Hao wote watakuwa ni mashahidi kwa Bwana Mtume Muhammad. Shahidi mkuu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu watakwenda na matendo yao mbalimbali, wenye kuliwati watu wakawa kazi yao kuliwati tu, maana kuna watu kazi yao wao liwati tu, hawasikii chochote, ishawatoa akili liwati, ishawatoa akili liwati. Ukiwachorea picha tu ya makalio, mtu anaanza si mtu kweli, anapekua. Yani yale maradhi alivyomkolea, anaipekua picha imewekwa makalio tu ya mtu hivi, sema sijakuwa mtu kweli huyu. Na hivi ndo watu walivyozoea, hususan watu wa sokoni. Anainama tu mwenziwe, kwa vile hakuna ucha Mungu, akiinama tu utamuona anamgusa sehemu za makalioni, mjini hapa, mjini hapa, la mjini tena. Huyo anafanya hivyo mzee kashaota mvi, meno yashapukutika kama madafu yaloibiwa usiku, Meno yashapukutika, lakini unamkuta mzee kainama mtu hivi anampelekea kijana mjini hapa, mjini hapa. Halafu mwingine agandishe midomo miwili hivi, alafu atoe sauti, kuna mlio utatoka baada kubana mdomo hivi, ukakamata hivi kwa mkono, halafu vile vile mtu akapuliza, kuna kitu kitakachotoka hivi. Hicho kitu kikitoka, mzee anaruka juu, anasema msifanye masahara bana. Allah. Lakini alipotajiwa Mwenyezi Mungu hakuwa tayari. Alipotajiwa Mwenyezi Mungu hakuwa tayari. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotajwa Mwenyezi Mungu wenye imani, basi moyo wao ndio unakuwa unashtuka. Sio kwamba anaambiwa bwana, una habari bwana, pesa zimepotea, una habari pesa zako zimepotea bwana, katika mazingira ya kutatanisha, akabakia na kweli sizioni. Hapo mtu ndo anashtuka. Leo mtu amekufa mpenzi wake ndo anashtuka. Lakini akawa mtu yuko makini hasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hakuna. Wangapi leo timu zao zikifungwa wanalia? Wanaacha kulilia nafsi zao hazina ucha Mungu, wanakwenda kulia kwa matimu ya mpira, kwa wahuni ambao hata ile kujikomba kinyesi hawawezi, kwa maji wakatumia vizuri wao, makaratasi makaratasi na wao tu, basi watu wanaona watu wa maana sana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu wenu aliyekuwa daraja ya juu kabisa. Kumbe katika watu bora, watu bora wenye thamani ni wacha Mungu. Leo watu bora wanaonekana ni matajiri. Mtu kibaba bwana, fulani bwana milionia sasa hivi bwana ana wasiwasi bwana. Yule bwana milionia bwana ana wasiwasi. Hapungui sasa hivi kuwa kama na milioni 500. Anazo benki tu zimekaa zina kazi yote mbali, alikuwa nazo milioni 500 anayo. Jamaa kaeka benki tu. Ana nyumba hata hazijui yeye mwenyewe. Na hivi ndio ilivyo. Halafu hususan matajiri wa Zanzibar, tunawaambia kweli. Matajiri wa Zanzibar kazi yao kununua nyumba zikakaa majini tu. Vijana wako wanataka kuoa hawapati kwenda kwa kukaa. Atafute mijitu ile kwa haina dini ifanye kwaya mle. Imbe kwaya. Anaambia mbona umeweka hawa? Anasema hawa ndio wazuri kwa sababu hawa ni bughudhi. Anakuwa anakeka na chumba chake cha short time. Akija pale na gari yake viokiza, wale wanajua nini? Wale wanajua la takrabu zina wale. Wao si wanaona sawa tu. Baba mwenye nyumba umekuja, pita ndani. Anapishwa baba mwenye nyumba, anaingia na ngoma yake. Haulizwi kama mkewe wala nani. Nyumba yake mwenyewe. Wale sikawaika kama walinzi tu. Lakini tunawaambia hao walinzi wenu ndio watakuwa mashahidi wenu mpaka kwa Mungu hao. Wamekuoneni na nyewe wenyewe mtakuwa shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu na nafsi zenu. Wapo matajiri kama hao, tushapata habari zao na huu ndio ujumbe tunapeleka. Sio watu waone wabaya, lakini tunasema kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wana majumba huko, kazi yao kuweka ufisadi tu. Wengine wakaweke wanawake wahuni ili na yeye akitaka apewe. Si mikate ya maji wala si mikate ya kusukuma. Akifika anagonga mlango, vipi? Leo nimeamua kuja mwenyewe leo. Basi anaona raha. Lakini kumtafuta shekhe mahali akampa pahala, hebu kaa hapa ujistiri. Si kama ndo tunasema haya ujenipa mie, mimi sina time na wewe. Lakini hii ni dawa, watu wafikishiwe, waache haya. Watu wanapata tabu. Jitambue wewe tajiri, huna ucha Mungu na mali yako utakwenda. Haijawa kigezo kuwa na mali. Hii ndo hali. Leo mtu unamkuta ana mali lakini anafanya vitu vya ajabu ajabu. Ana mali anafanya vitu vya ajabu ajabu. Tutafika wapi? Mali yake anakwenda kuchukua wachezaji wa mpira Dar es Salaam waje hapa, au watoe Dar es Salaam wapeleke Morogoro, au watoe wapi? Yeye kazi yake hiyo tu. Alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema wale ambao walioamini kwa hakika yao wanafanya nini? Yuqatiluna fi sabilillah, wanaipigania njia ya Mwenyezi Mungu. Walladhina kafaru, na wale ambao walikufuru, yuqatiluna fi sabili taghut, hawa wanaipigania njia tu ya shetani. Ucha Mungu utakuja wapi? Hawa wanapigania njia ya shetani. Ngoma makasia gani? Makasia gani? Faqatilu awliya shaitani, Mwenyezi Mungu anasema enyi vipenzi vyangu, piganeni, pambaneni nao hao, pambaneni nao hao vipenzi vya shetani. Nyinyi mnaamini, pambaneni na vipenzi vya shetani. Kwa sababu gani? Msiwaone kwamba wanachangishana, wana mali, wanasaidiana. Inna kaida shaitani kana dhaifa, kwa hakika vitimbi vya shetani ni vya kufifia tu. Sione watu wanajidai hivi, wanafanya hivi, siku mbili tatu Mungu anawatia adabu kimya. Utasikia mwimbaji kaja juu hodari, sijui ektazi gani kaja juu hodari, Hafiki hata muda Mwenyezi Mungu anaambia huwezi kupotosha umma bwana wewe. Mimi nimewaleta watu waambiwe dini yangu. Huwezi ukaikti michezo yako ya kihuni ikawa tena ndo basi. Kipindi kama hicho Ramadhani watu wanatizama michezo ya kipumbavu. Wengine wanaambia michezo ya Kiislamu. Fanya mchezo nini wewe? Sasa sijui kama itakuwa wewe Muislamu unasema kwamba huyu mke wangu, sijui mkeo kweli na Ramadhani kama hii. Kaekti mchezo anasema huyu hapa mke wangu. Sijui mkewe kweli, na kwenye Uislamu hakuna masala kama hayo. Mtu si mkewe, mtu akasema mkewe. Tuko wapi? Lakini tunaona kwamba tunapelekea watu biashara tukutafuta mali tu basi. Mtu ana mali mpaka nyumba haijui. Kuna safari moja alipiga simu jamaa moja. Alipiga simu. Fundi wangu uko wapi? Akamwambia nipo hapa. Leo umekwenda kule unakojenga? Nimekwenda kwenye nyumba yangu. Umekwenda eh? Sasa nyumba yangu iko Bububu, lakini na mimi niko Bububu. Bububu pahala gani? Eti tajiri huyo anauliza Bububu pahala gani? Fundi sasa ndo anatoa ramani, maana toka siku alikwenda kutafuta kiwanja, akawa fundi anakuja pale, anapewa vitu kwenye magari, anakwenda na mafundi wenziwe wanajenga, mpaka imefikia ishakuwa kaletewa ripoti kwamba nyumba sasa hivi inatizamika nzuri. Bububu vile hajui Bububu pahala gani, kwa vile zinavyomchanganya zile mali. Sasa mimi niko hapa, nipinde wapi? Anafahamishwa kwa simu, pinda hapo, pinda hapo. Alipofika kashafika pale kwenye nyumba yake, hajajua bado. Anazidi kusonga mbele, maana huko watu wanashindana kwa vibonge vya nyumba, maana vibonge vya nyumba wanashindana huko. Sasa yeye pale anajua yangu ipi hii, yangu ipi hii. Na hayo ndio Mwenyezi Mungu ametuwekea watu wa peponi, wala hawatauliza akabakia pepo yangu ipi hii. Kila mmoja anajua pepo yake baba. Na mlango wa moto wala mtu hatauliza wangu huu huu huu. Ukaulize kama huu ushachotwa zamani, ushapelekwa, huu hapa. Huu ndo mlango wako, fisadi mmoja wewe. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Leo mtu anauliza nyumba yangu hii mpaka anaambiwa pita hapa. Umeona msikia anagonga nyundo, mfundi anagonga nyundo japo hana sababu ya kugonga nyundo. Anagonga nyundo, anamwambia tajiri wake, si upo karibu hapa, sikiliza nyundo hiyo, nyumba inalia nyundo ndo hiyo. To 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 to, anafanya rrr, bati ile. Ala ndo hapo Anaingia tena na kitumbo chake, anakagua, anafikiri na peponi ataingia hivyo hivyo na kitumbo chake. Subutu. Fanya mchezo na Mungu wewe. Cheza na Mungu eh. Tunawaeleza hii harakati lazima ifanywe. Kwa hiyo ikiwa takwa haipo katika nyoyo, atakwa imekwama, haipo, basi lazima huwezi kuwa, itakuwa lazima huwezi kuwajua maadui. Huwezi kuwajua maadui ambao wataisababisha ile takwa isiingie. Huwezi kuwajua maadui wa mikono, huwezi kuwajua maadui wa miguu, huwezi kuwajua, maana ule uadui wa mikono, uadui wa miguu huwezi kujua, uadui wa macho, na kila kiungo kina uadui wake. Kila kiungo kina uadui wake. Lakini uadui umetoka wapi? Umetoka katika sehemu ambayo ndiyo kiungo na ndiyo maskani ya takwa kwenye moyo. Moyo ndio utaharibu viungo vyote. Moyo kwa nafasi, tunaupa nafasi kwenye kiwiliwili, ni nafasi kama ya mfalme, ni mfalme wa kiwiliwili moyo. Raia ndiyo viungo, lakini moyo ndiye mfalme mwenyewe. Sasa mfalme lazima atahitaji uongozi. Mfalme lazima awe na uongozi, ndio raia zake watakuwa salama, watakaa vizuri na amani katika mji wake utakuwepo. Kwa hiyo mfalme moyo anahitaji kupata uongozi wa serikali kamili ya atakwa cha Mungu. Lazima moyo uone cha Mungu, ndiyo raia watakuwa salama. Na haya tunawaambia hata kama wale wafalme, mfalme akiwa mcha Mungu bwana, raia watakaa sawa wenyewe wenyewe. Hakuna haja ya kupitisha virungu, hakuna haja ya kwenda na bunduki watu wakatishwa, wakasukumwa na madaga yao wakaanguka chini. Piga. Mfalme atakapokuwa mcha Mungu, basi ni sawa sawa anapata cheo kwamba yeye ni imamu al-adil, imamu ambaye alikuwa mwadilifu kabisa. Yeye ni kiongozi mwadilifu. Kwa hiyo hata akiomba dua, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harejeshi dua ya mfalme ambaye ni kiongozi imamu adili, akawa yeye ni mwadilifu, dua yake hairudi, hairudi, hairudi. Leo watu wanapata tabu, wafalme kwenye nchi mbalimbali wanawaambia raia zao ombeni dua, wakati kumbe wao ndo walikuwa waombee dua.
Kama ilivyokuwa mgonjwa aombe dua yeye kwa ambaye atakaye kwenda mkagua. Lakini leo imegeuka kwamba mgonjwa tumuombee dua sisi, mgonjwa aombe dua yeye, yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Tena tunajitia dharura zetu kwa sababu tunajua magonjwa yenyewe ndani yake wakati mwingine bakora umo umo, kwa hivyo imebidi sie ndo tuombe dua. Lakini mgonjwa kama ataomba dua, dua yake inakwenda vizuri. Lakini mgonjwa yenyewe haswali, toka hajaumwa haswali, mpaka yeye kashaumwa yeye kuswali hakuna. Mgonjwa huyu huyu kashafika kukimbia Ramadhani, akenda zake nchi za nje kwenda kula. Alafu unafikiri atakuja kuumwa kweli, atakumbuka kuomba dua yeye na Mungu ampokelee? Mashaka chungu mzima alionayo. Unamkuta mtu kaugua kwa masababu ya mambo ya kipumbavu, amejidhuru nafsi yake, kala dawa za kulevya mpaka kawa chizi, mpaka kawa mwendawazimu, mpaka kakatwa mguu. Tokezea hali kama hii. Halafu kweli hali kama hii mtu amejidhuru mwenyewe, ataona tabu hata kumwelekea Mungu, hamuombi. Mwambie shekhe, lete dua bwana, umekuja nikagua, lete dua. Leo mgonjwa gani ambaye utamwambia basi niletee dua na kusema anaweza hajakata kauli, niletee dua, atakwambia bwana omba, omba wewe. Imekuwa kama yeye hajiamini kama yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na wafalme baadhi yao katika miji hawataki kuwaombea dua raia zao, hawataki kuwaombea dua isipokuwa wao, kamata huyo, kamata huyo, mpiga huyo, mfanya hivi basi. Lakini lazima raia waombewe dua. Kama baba ilivyokuwa kwake yeye ni raha zaidi kuwaombea watoto wake. Asikae tu lanatullahi, wewe maluuni, wewe tutaonana, wewe subiri, wewe unjumie, wewe mwendazimu mmoja, wewe kama wewe mwendazimu mekichaa moto ishapita umeupita wewe. Kaa umfanyie dua mtoto, kaa pengine amemkuta masahibu makubwa, kaa umfanyie dua mtoto. Tena uombe asa, rabbana hablana min azwajina wa min dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina.